Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na mwendelezo wa kitabu chetu USUUL ATHALATHA. Tuliishia kauli ya Imam Bukhari kwamba mlango unaozungumzia babul ilmu qabla alqawl wal amal, kwamba mlango unaozungumza elimu, mtu kuwa na elimu kabla ya kuanza kuongelea mambo ya dini au kuanza kufanyia kazi. Ndo anasema mwandishi, endelee kusema, anasema i'lam rahimakallahu, jua Mwenyezi Mungu akurehemu, annahu yajibu ala kulli muslimin, kutoka kwa Allah inawapasa kwa kila Muislamu, wa muslimatin, na Muislamu wa kiume na wa kike, taallumu, kujifunza, hadhihi almasaili thalathi, kujifunza mambo haya matatu, wal amalu bihinna, na kuyafanyia kwayo kazi. Alula, ya kwanza, anna Allah khalaqana, kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, warazakana, na katuruzuku. Na kuruzuku ni pana sana, vyakula, afya, watoto, mali, umri mrefu, tabia nzuri, hizo zote ni katika arzak. Walam yatrukna hamalan, lakini Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba na kuturuzuku hakutuacha hivi viburebure bila purpose, bila sababu. Bal arsala ilaina rasulan, lakini alitutumilizia sisi mitume. Faman ataahu dakhala aljannata, na yeyote atakayemtii huyo mtume aliotumilizwa ataingia peponi. Waman asahu dakhala an-nar, na atakayemwasi huyo mtume aliotumwa basi ataingia motoni. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, hakika si vingine sisi tumewatumiliza, arsalna ilaykum, tumewatuma kwenu nyinyi, rasulan, mitume, hali ya kuwa ni shahidan alaykum, mashahidi juu yenu. Kama arsalna ila firauna rasulan, kama vile vile alivyomtumia Firaun mtume. Faasa firaunu ar-rasul, akaasi Firaun huyo mtume. Fa akhadhnahu akhadhan wabila, na tukamchukue kumchukua kuliko kwa kubaya. Hapa Mwenyezi Mungu ameanza kusema inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumewatuma kwenu mitume. Hapa mitume ni nakra, ni indefinite noun, nakra, yani mitume wote walitumwa wengi. Shahidan alaykum, hali ya kuwa ni mashahidi juu yenu. Kama arsalna ila firauna rasulan, kama ambao tulituma kwa Firaun mtume. Kisha akasema faasa firaun ar-rasul, akamwasi Firaun huyo mtume. Alif na lam ni maarifa, kwa maana mtume alikuwa wakati wa Firaun ni Musa na si mtume mwingine yeyote. Suratul Muzammil aya ya 15 na 16. Kwa hiyo anasema thaniyatun, na ya pili anasema anallaha la yarda an yushraka ma'ahu ahad fi ibadati, Mwenyezi Mungu haridhii kushirikishwa pamoja na yeye katika ibada yake na chochote. Yaani mtu asimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote katika ibada yake. La malakal muqarrabun, si katika malaika muqarrabun walikuwa, wala nabiyyun mursala, wala mitume waliotumilizwa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajida lillah, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na si vingine misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba yote inafata utaratibu wa Mwenyezi Mungu alotaka ufanyike katika misikiti. Zikifata masharti hayo, hizo zinakuwa ni misikiti ya Mwenyezi Mungu. Ama misikiti ikiwa inafanya mambo ya kufarikisha Uislamu ama zikifanya mambo mengine yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, hizo zitakuwa ni masjid dhirara. Kama ile wanafiki walitengeneza kwa kufarikisha Uislamu, mtume akapewa wahi asiende kufungua, wanafiki wakaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo anasema wa anna almasajida lillahi, na misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, fala tad'u ma Allahi ahada, basi msimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu chochote mwingine yoyote. Yani mnamuomba Mwenyezi Mungu kisha mnaenda kwenye mizimu. Unamwomba Mwenyezi Mungu kama umefunga matalasimu yako mkononi huko, una miungu yako. Hii ni Surat al-Jinn aya ya 18. Na katika hali ya kawaida tu Uislamu, hebu wewe jiulize, Chukua mfano mwepesi sana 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 sana. Jalia wewe hapo nyumbani kwako au watoto wako au na mtoto wa kumlea, wewe unamlisha, unamvisha, unampa hela kwenda shule, unampa hela matumizi, lakini hapo nyumbani kila kitu kimwambia usifanye hivi, usifanye hivi, hakusikilizi, anamsikiliza mtu wa jirani. Jirani akimwita, hey, twende tufanye hivi, usifanye hivi, usiende kusoma somo hili, soma somo hili, anamsikiliza. Na wewe una elimu kama huyo huyo jirani, masomo yenu yote yanafanana, wote mmefika chuo, wote mmesoma dini, lakini wewe ukimshauri huyu mtoto hakusikilizi, anachukua yule jirani. Unajisikiaje? Unatamani umwache mtoto hata usimsomeshe. Mimi nakuhangaikia, unasikiza watu baki, watu wakuchangia hata shilingi katika maisha yako. Sasa kwa Mungu ni zaidi na zaidi. Mungu ametupa hii hewa tunavuta bure, hatuchaji, hakuna tax, hakuna nini, vyakula vya kila aina na nini, lakini tena tunataka kuomba kitu kingine. Ndio anasema na tatu, wa thalithatun anna man ataa ar-rasul, kwamba si vingine mwenye kumtii Mtume swalla sallam, wa wahada Allah, na akampokesha Mwenyezi Mungu peke yake, ile la yajuzu lahu mawalatu man hada Allah wa rasula. Huyu atakayemtii Mtume swalla sallam na akampekesha Mwenyezi Mungu, hajamshirikisha na chochote, haifai kwake kumfanya marafiki ama wapenzi man hada Allah wa rasula, wala waliomfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume, walau kana aqrab qaribin, na hata kama atakuwa ni mtu wa karibu katika ukoo wako, familia yako. Wadalili qauluhu ta'ala, na hiyo dalili yake Mwenyezi Mungu pale aliposema subhanahu wa ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hamwezi kupata kamwe hata siku moja watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allah wa rasula, wanawafanyia mapenzi, wanafanya ukaribu, wanafanya urafiki, man hada Allah wa rasulahu, kwa wale waliomfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake, walau kanu abaahum, hata ikiwa hao ni mababa zenu au abnaahum, au ni watoto wenu, au ikhwanahum, au ni mandugu zenu, au ashiratahum, ama ni majamaa zenu wa karibu. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewaandikia kwenye mioyo yao kwamba wana imani, ambao hawatawafanya marafiki watu wanaomfanyia uadui Mwenyezi Mungu. Wa ayyadahum biruhil minhu, na amewawezesha wao kwa roho inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na hao watu Mungu atawaingiza katika pepo ipitao chini mito ipitao mito chini yake, khalidina fiha, watakao huko peponi milele. Radhiyallahu anhum, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbullah, kwa hakika hao ndo makundi ya Mwenyezi Mungu, au ndo chama cha Mwenyezi Mungu. Ala inna hizballahi humul muflihun, zindukeni be alerted kwamba Mwenyezi Mungu, inna hizballahi, hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndo lenye kufaulu. Suratul Mujadala aya 22. Kwa hiyo mafunzo hapa tunaona watu kupata pepo, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, kuandikiwa imani katika vifua vyao, kupewa roho inayotoka kwa Mwenyezi Mungu na kuingizwa katika pepo yenye kupita maji chini yake, na kuwa radhi na Mwenyezi Mungu na Mungu kuwa radhi na sisi. Ni sisi tutakapomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwanza tukimwamini mtume na tukamfuata, tukamtii, kisha tukampokesha Mwenyezi Mungu, tusimshirikishe na kitu chochote, basi na tusiwafanye marafiki ama wapenzi watu wanaomfanya Mwenyezi Mungu na mtume kwamba ni maadui, ndio tutapata hizi result yake ni kupata haya yaliyotajwa hapa. Kwanza ni kuandikiwa imani katika mioyo yetu, pili ni kuwezeshwa kwa nguvu ya roho inatoka kwa Mwenyezi Mungu, tatu ni kuingiza pepo ipitayo mito chini yake, nne ni kuwa radhi na Mwenyezi Mungu, tano na Mwenyezi Mungu kuwa radhi na sisi na si kuwa radhi na Mwenyezi Mungu, na sita kuwa ni chama cha Mwenyezi Mungu ama kundi la Mwenyezi Mungu, saba sisi ni kuwa watu wenye kufaulu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma iftah qulubana bil ilmi waftah wab'adna anna fi bishirki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.